Yes, so it's all about good news. Mwanamama Zari the Boss Lady once again anaishangaza jamii ya Kiafrika kwa makubwa ambayo anaendelea kuyafanya licha ya utajiri ambao tumekuwa tukiuona kwa Zari, as you can see pia. Lakini pia moja kati ya kitu ambacho mimi nikukumbushe, ndinga nyingi ambazo Zari the Boss Lady pia amekuwa akidrive na kuzimiliki, hata ukitizama plate number pale unakuta zimechorwa Zari, Zari, Zari. And you know pia kwamba hii ni moja kati ya kosti kubwa ambayo watu wengi wenye magari wanashindwa ku afford. Yani wao wahangaikia na mafuta ya gari alafu wetu wahangaike na kulipia plate number kisa tu umeandika jina lako. Lakini watu ambao wana mitonyoo wanafanya hii michezo mara kibao tu, na Zari ni moja kati ya hao. And that's why pia mimi nimekuwa nawaambia girls, msipende kujiita maboss lady kizembezembe, kwa sababu ukijiita boss lady lazima life lako liwe lina reflect yale ambayo wewe unatuhadisia. Yani sio tukuite boss lady tu afu ndani unatuchezesha. Zari the Boss Lady basi amekuwa ana prove kwa nini amekuwa akijiita the Boss Lady. Ndinga kali imeingia town sasa hivi. Hii ni South Africa. Zari the Boss Lady amenunua moja kati ya magari ya gharama sana kuwahi kutokea hapa duniani. So hii ni gari pia ambayo wewe ukiwa nayo unasema mimi nina gari. Kuna gari afu kuna tugari. Najua mnaelewa. Sasa hii ni gari. And wakati na kokotoa kokotoa hapa nikufahamishe bei halisi ya hii gari ili tusilishane matango pori hapa. Ngoja kwanza ni kokotoe fresh alafu nitakujulisha pia bei zake hapa. Kama Zari katuongezea masifuri pia nitakufahamisha kwamba gari hii inapatikana kwa gharama za kiasi gani, lakini bei yake sio ya kitoto kabisa. Usijiulize eti Zari anapata wapi pesa. Ngoja nikueleweshe hapa baadhi ya njia ambazo Zari amekuwa akiingiza mitonyo ziko wazi tu, na zile ambazo hatuzifahamu hizo anazijua yeye. Endelea kuitizama Gossip Unlocked. Press ni moja hapo down, unaweza kudropisha maoni yako tukaenda sawa. Yaani jumbe zako mimi nitazipitia, na nimekuwa na wanangu ambao mnadropisha na mnaishi na mimi kupitia jumbe zenu sehemu ya maoni hapo chini, nimekuwa nazifanyia kazi sana tu, and ni vizuri kama mtaendelea kufanya hivyo pia. And I think kwenye vipindi ambavyo vinafuata hapa Gossip Unlocked nitapita na shout zenu kutokea hapa hapa Gossip Unlocked. Niambie pia unaitizamia kutokea wapi, lakini kama huna jealous na kile ambacho anakifanya Zarina Hassani, unaweza kudropisha makopakopa yako hapa. Si tumeapa kukufanya wewe una smile daily kama unakuwa karibu na Gossip Unlocked. Lakini wakoana ambao watakuwa na kilo fulani hivi hawajapendezewa kabisa kumwona Zari anamiliki gari. Kuna jamaa wangu alisema hakuna kitu kinaniumizaga kama nikiona mtoto wa kike ana drive, yani ile car anaendesha gari fulani kali afu mimi nimepigika. Mwanangu, hizi ndo zile riziki ambazo tulisema mafungu, riziki mafungu afu anaigawaga ni Mwenyezi Mungu tu, au vipi? Mimi niko press ambayo kuna vijikelele fulani hivi vya kwenda, lakini sio kesi, lengo ni kukufahamisha basi yanayokuhusu na ufahamu kwamba tuko na new live in town sasa hivi, tuna bang, tuko na gari yetu mpya. Lakini pia wewe una nafasi ya kuzungumza na mimi kwa kudropisha hapo down maoni yako na tukaenda sawa tu, pia nitafanyia kazi as I told you before. And njia baadhi ambazo Zari amekuwa akiingizia mtonyo tunazifahamu, kwa hiyo hii haitaki kutupa wasiwasi kabisa. Unafahamu ni balozi wa makampuni kibao, lakini pia ukiachana naye kwa balozi, hata wanaume ambao wamekuwa kideti nao wale wazazi wenzake wana mkwanja wa maana tu. Kwa hiyo kama ni mwanamke ambaye unaweza kujichanga changa, ni rahisi kufanya vitu vya kimaendeleo, lakini kama una akili unawazabata daily afu huwezi kujimake money, hii ni ngumu ndugu yangu, utaisikia redioni tu. That's why pia Zari amekuwa ni mfano wa kuigwa kwa sababu ana vitu mingi sana ambayo amekuwa akiendelea kwenye maisha yako. Kuna dada zangu bana, wao wamezaga na mabosile, lakini life lao lenyewe wameshindwa kulicontrol, wameachiwa mali kibao, lakini hamna ambacho kinaendelea. Halafu nikwambie tu kwamba hii jumbe si yangu. Kuna jamaa ameandika hapa anaitwa Hamisi, anasema kuna dada zangu hawajifunzagi kabisa kutoka kwa Boss Lady. Ndio maana Boss Lady atabaki kuwa mmoja tu kutokea hapa East Africa, na huyu si mwingine anaitwa Zarina Hassan. Unafahamu pia watoto zake vile ambavyo amekuwa akipiga mtonyo. Ukimzungumzia Tiffah ni balozi wa NMB sasa hivi na maduka kadhaa ya nguo, lakini pia mwanae mwingine anaitwa Dylan Nylan, okay sawa, amekuwa anaitwa Nillan. Da, hizi mambo hizi. Anaitwa Nillan bwana. So yeye pia ni balozi huko. Sasa tunaenda fresh sana ndio nimeenjoy pia. Napita na jumbe zenu baadhi, then nitazifanyia kazi. So make sure pia unaniandikia maoni zako ama maoni yako hapo chini. Afisa mimi nitayafanyia kazi au vipi vipi. Mimi naitwa Samba. See you Next time.